Sikia ule alokufa namna alivyokufa, kama hali tulionayo, na ni munasaba lazima tuizungumze. Ndugu zangu, zamani ilikuwa kufa ni msiba wa kufiwa tu. Mtu amefiwa, hunu ni msiba, na kila mmoja, hakuna ambaye hajazoea msiba wa kufiliwa. Lakini misiba miwili imekuwa ni mipya hii kwetu. Hii ni misiba miwili yashinda kufiliwa. Msiba wowote mtu alofiliwa, huu washinda msiba wa kufiliwa. Wa kwanza ni ufiliwe na wako usipewe kwenda kumzika. Wakuzikia watu huwajui, wajua wao wenyewe, wajua kutamba au hawajui. Hunu ni msiba mkubwa, hunu ni msiba hatukuzoea. Hakuna ambaye kwamba amezoea akifiliwa asimpate maiti yake. Angalau hupumbaa akamuona ule ambaye kwamba amekufa, akajua ameoshwa kwake, hata kama yeye hayui kuosha maiti, lakini ajua nimewaleta watu wakanioshea ndani ya nyumba. Hunu ni msiba wa kwanza. Msiba wa pili uliotuingilia sasa hivi ni mkubwa zaidi, wa kuibwa watu na kupotezwa. Leo imekuwa kila mtu balaghatil qulubul hanajira, kila mmoja yuogopa kupeleka mtoto skuli, na hatuna budi, manake tumeiona skuli ndio pepo, asipokwenda hangii peponi. Watoto huibwa, wazazi hawana raha akitoka watoto. Serikali hatuoni activities zozote za kutusaidia katika hili. Ni moja katika mawili. Serikali imekuwa hutembea, badala ya kuzengea wahalifu huzengea sova mask. Watu hujipa watu, maana ilikuwa ni watoto wadogo, sasa kumekuwa na watu wazima pia. Jamanini, hujepwa, hutukuliwa wakatolewa viungo vya ndani. Haya si masala ya kuelezea kwenye magazeti au kwenye sinema au kwenye vipindi, masala waqii yamekuwa yameenea sasa mpaka watu wazima hutukuliwa na hakuna jambo lolote litokealo. Mambo ni mawili, ima wazazi waamue hakuna tena kupeleka watoto shule, manake juzi tulifungiwa shule kwa ajili ya korona, kwa ajili ya maslahi ya watoto wetu. Hili maslahi zaidi. Afadhali yule mtoto wako akipata korona utaambiwa mwanao ampata korona. Leo mwana humjui, leo ngapi? Mabinti wamekuwa henda kiholela. Sasa hata si mabinti tena, na sisi pia watu wazima tumekuwa hujepwa. Visa waqii ambao kwamba nimeelezewa na mtu ayana amepambana na watu wataka kumtukua, Mwenyezi Mungu akamtolea, alhamdulillah. Watu wa tablighi hawayui hata sura zao, kamwambia pengine malaika kamwe Mwenyezi Mungu ametaka kuokoa. Hali yazungumzwa kila kwenye mitandao, hatuoni kwamba kuna vikosi vimeenezwa vatafuta uhalifu namna hii, au kila mtaa waandae vijana kuangaliwe ni watu gani ambao kwamba huja wakawatukua watoto kwa siri. Maana sijui kwa nini serikali jambo kama hili itakuwa kama ni serikali ina department ya kisawasawa hawalijui jambo kama hili, na hatujaona movement yoyote hukuma kwetu. Lile moja lilotokea Nairobi akajulikana, amejulikana ni hilo moja. Wengine kwa nini yatokee mambo kama haya? Wazazi kila mmoja amekuwa amebakia tumenyamaza, wanasiasa kimya, hakuna alizungumzao jambo kama hili. Wakubwa wa vyama fulani na fulani, watu ongojee tu mwezi umeonekana hukuonekana ndio wawe wakali. Hili ndio jambo la sasa watu kusimama wakayazungumza. Ma huwa alhal, suluhisho ni lipi? Tubaki kila mmoja anaogopa mtoto wake akitoka, msoma mwenye kusoma Allahu ya Allahu asome mpaka mtoto arudi, ana hamu, hana raha. Kwa hiyo jamanini, mwanzo turudini kwa Mola wetu, tukithirishe hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwatosheleza hawa watu. Kithirisheni kuleta hasbunallah, kadhalika la haula wala quwwata illa billah, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee matatizo kama haya. Haya ni maradhi mabaya, maana wewe humpati ule alotukuliwa, na ukimpata utampata nusu. Utafikiri ni wale samaki wa kufanywa ng'ondo, ametolewa kila kitu cha ndani. Subhanallah, wamemdhulumu, hana kosa lolote, hana tatizo lolote, na kifo kibaya wanachokumuua, na hatuoni haraka yoyote, activities zozote. Wajua mwanadamu hufurahi akaona, ndio waweza kusema nyinyi mwaona sisi tumenyamaza. La, twaona nyinyi mmenyamaza, mbona mingine twaona? Mbona kushika maski huonekana wazi? Wewe kila mahala upitapo ona Jamaa kwambia, hey, usiende ukombee wako hapo, hushika watu hawana maski, tunataka tuone wako wako hapo mbele, uangalie wenye kuiba watoto. Na sisi roho, hata wale wenye kuiba watajua kila mtaa kumeenezwa security, lakini la, hakuonekani chochote. Watu hutukuliwa kiholela, watoto hutukuliwa. Kwa hiyo ikiwa hakuna activists zozote, ni juu la wazee kugoma kupeleka watoto shule. Na wewe ya nini umpeleke mtoto wako na hamu? Kwa nini? Ikiwa watu waliata kuja kuswali ibada, kwa nini huogopa nsiende msikitini nikapata corona? Leo wajua mtoto wako akaenda skuli mawili, ima atafika skuli lakini kurudi kwako huna hakika. Ya nini uwe na hamu namna hiyo? Ikiwa tulitungiwa wakati wa corona maslahi yetu, watoto wakakatazwa, na haya pia maslahi muhimu zaidi. Lazima jamanini, ikiwa watu hawatosimama kututetea sisi, uchache wa jambo tulionalo sisi, kila mmoja, mtoto wangu haji skuli, haji skuli, kama hangi peponi bila skuli, mutanisamehe, pepo hiyo Mungu atanisamehe. Jamanini, nimekuwa ni hatari hii. Kila mtu msikiao hukusimamisha ustadhi, ustadhi hali hii, ustadhi. Jamanini, maustadhi si yetu misikiti tu, hatuna sauti za kusikizwa, lakini asa atusikie yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ataturahamu inshallah, atuondoshee balaa kama hii na atutolee wenye kutusaidia na wenye kututetea insha Allah Taala. Almarhum Hasan Muhammad Naushan.